Michezoni, Kenya imebanduliwa kutoka michuano ya COSAFA ambayo inaendelea Afrika Kusini baada ya matokeo ya hii leo ya kundi cha kutowapendelea. Harambee Stars ilishinda mechi mbili kati ya tatu za kundi B dhidi ya Zambia na Zimbabwe, lakini ikapata kichapo kutoka kwa Comoros. Kuelekea mechi yao ya mwisho, Harambee Stars ilihitaji Angola au Namibia kuondosha pointi katika mechi zao dhidi ya Lesotho na Ushelisheli ili kujihakikishia nafasi katika nusu fainali, lakini Angola na Namibia zilishinda mechi zao kwa mabao 3-1 kila mmoja. Na Gor Mahia wamepangwa dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya Zambia Red Arrows, mabingwa wa hivi punde wa Sudan Al Hilal na timu ya Djibouti Telecom FC katika kombe la CECAFA mwaka huu. Kipute hiki kitakuwa cha kwanza kwa kocha mpya Leonard Neiva, na atakuwa akitafuta kuvutia na kuipa Kogalo kombe hili baadaye ukame wa miaka 39. Timu 12 zitawekwa katika makundi matatu tofauti yenye timu 4 kila moja. Timu zitakazoibuka kidedea na nambari ya pili katika kila kundi zitafuzu moja kwa moja kwa hatua ya nusu fainali. Mara ya mwisho mabingwa wa ligi kuu ya FKF kunyanyua taji hilo ilikuwa ni mwaka 1985 iliponyamazisha AFC Leopards mabao 2-0.
Nyua yote na kulikuwa na maji ingine pia kwa chupa.
Na Mkenya Wiseman Were ambaye amefuzu mbio za mita 400 kuruka viunzi katika michezo ya Olimpiki amesema ananuia kuboresha matokeo yake katika mashindano ya dunia huko Budapest mwaka jana. Were mwenye umri wa miaka 26 ambaye alifika hatua ya nusu fainali katika kipute hicho cha dunia mjini Budapest sasa ana imani kwamba atatamba mjini Paris, Ufaransa, michezo ya Olimpiki itakapoanza rasmi mwezi Agosti. Kwa sasa atashiriki mbio za kujinoa makali kabla ya kuingia katika kambi ya Miramas baadaye mwezi huu.
Was in World Championships in Budapest, and being my first World Champs, I got to semis. So I've never been there, but when I was there last year, I got to semis, and now here I qualify for Olympics. So I think from the last part where I got to semis, I think I can't stop from semis again. So it's a build-up. So from heats, semis to finals.